Ni Planet Bongo. Bongo.
Kazi.
Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa,
Big Chawa.
Mnarushaga pale kwenye Planet Bongo.
Unaionaje kwanza Big Chawa?
It's a nice session. Unajua kwa sababu mnapopata nafasi ya kukutana na watu live kama hivi, kuongea na watu wao mashabiki ni kitu kizuri sana. Kitu kizuri na ni kitu ambacho mimi naomba kiendelee. Kiendelee. Kwa mfano kama mimi ni muda mrefu sijaongea na watu wangu wa Planet Bongo. Almost muda sasa hivi mara mwisho ilifanyika live ni pale Mwenge ilikuwa.
Sasa
Yeah. Kwa hiyo ni kitu kizuri na unafanya vizuri mwanangu, sababu unapochukua dhumuni la kumfuata mtu mpaka nyumbani kwake ujue ni kitu ambacho tofauti na kufanya interview zingine. Sababu interview zote tumezoea ni wasanii unatoka kwako wewe ndio unaenda, lakini wewe unamfuata mtu mpaka nyumbani kwake na live ongea na watu. Ni kitu ambacho kizuri mzee, kitu kizuri na umejitolea kabisa inaonekana.
Credit kubwa sana kwa Mnyamwezi Baisa Babylon Bees. Alafu unajua
Pita, pita, pita tu, pita.
Bwana Baisa kaniruhusu kuingia na viatu. Ngoja nivipukute kwanza hapa home. Unajua tangu nafanya Big Chawa sijaipewa mapokezi makubwa kama haya.
Karibu, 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 karibu.
Sijaipewa mapokezi makubwa kama haya tangu nafanya Big Chawa. Nimeingia na viatu lakini sikadeki Waida humu ndani.
Waida alishafanya mambo yake, hamna tatizo humu.
Wow. Hawezi kumind Big Chawa ameingia na viatu.
Hawezi kwa sababu anajua wewe ni mgeni wangu na nishamwambia kwamba tuna mgeni kutoka East Africa, yeye mwenyewe pia amefurahia.
Alafu mgeni mwenyewe Mnyamwezi.
Yeye mwenyewe Mnyamwezi yani, kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Niko na bibi ya Iria hapa.
Wow, hi.
Mwambie shikamo.
Marhaba, hujambo? Huyu ndo unaitwa nani?
Mwambie Iria.
Lia, wewe ndo wa mwisho? Jamani, bwana Kadula watoto wa Baisa wote HD. Rangi fulani hivi ni nyeupe mpaka change. Sema what?
Karibu sana.
Asante sana jamani, Waida.
Nakuja karibu.
Waida wa Baisa on Instagram. Big Chawa started following you. Kadula amehype kidogo hapa Waida aliyopita. Sauti ulosikia nzuri hiyo ni ya Waida. Sauti fulani hivi yani unaweza ukapata matibabu ya ghafla kama ukiwa unaumwa. Mimi nataka tu hype kwanza kwa pamoja. Si Waida ana sauti ya kuimbia. Si hype, unajua hashtag yetu ni kazi. Waida say kazi.
Cousin.
Ayo ya kinyonge sana. Nilikuwa last time na Nandi, nilikuwa na Vimane, nikawa pia na Najwa akaive kwa sauti kubwa sana.
Nifanye kubwa sana.
Kazi.
Okay. Cousin.
Wow, nice. Ni request Baisa chai, afu sijaona mpaka sasa hivi.
Chai anakuandalia.
Ndio naenda.
Unasikia njaa?
Chao akija sehemu lazima apate muamala, unajua yani chochote.
Akuandalia, usijali, usijali.
Kuandalia mayai.
Exclusive bwana leo Asia JR utakuwa lazima unapata wivu kinoma. Naondoka na chai ya Baisa hapa, nitagusa chai alafu tuta chill. Love ni kubwa sana, mtaa mzima napita kote. Wanakujua kwa Baisa alafu wengi wanamuelewa. Mtaa?
Unaitwa Mr. Blue.
Really?
Yeah, yani ukifika Kimanga kuuliza kwa Mr. Blue, yoyote anakuleta. Boda boda, taxi. Kwa hiyo yani watu wanampenda sana na yeye mwenyewe yuko peace na kila mtu kama umeona.
Anasemaje Waida? Waona what?
Khairia.
Hairia? Hairia? Ashaanza kula chips yayo huyo.
Anapenda sana.
Kwa hiyo ana umri gani sasa hizi?
Sasa hivi anaenda mwaka na miaka miwili.
Bado mwezi mmoja anaenda miwili.
Bado?
Mwezi mmoja anaingia miwili.
Jamani, kumbe amekuwa. Changamoto ya kumlea mtoto wa kwanza wa pili ikoje Waida kwanza?
Changamoto zipo, hazitofautiani sana, sijui kwa sababu malezi ya watoto, ila kila mtoto anakuja kivyake. Kuna mwingine kama Heri alikuwa anapenda sana kukesha usiku.
Really?
Heri tumekesha naye miezi 9 ndo kaanza kulala usiku. Yaani ikifika saa 12 asubuhi ndo analala. Ikifika usiku kuanzia saa 6 hayuko macho mpaka asubuhi. Tulikuwa tunapigana sana babake. Babake anataka kulala huku mtoto analia. Kwa hiyo tunapokezana, tumemlea mpaka miezi 9 akaanza kulala vizuri. Huyu hajasumbua sana.
Waida anaonekana Heri tayari anaangalia mamovie sana mpaka anajua kina Spider, manini hayo. Hivi Wisi kama angekuwa anaangalia movie fulani hivi za Kiswahili zile za zamani angemjua Kinjekitile. Angesema nataka kuja kuwa Kinjekitile Ngwale.
Ni kweli. Sasa unajua mtoto pia sasa utabidi umwekee kitu anachokipenda. Unaweza kumwekea hicho akakwambia toa, utafanyaje? Yeye anakwambia niwekee Power Rangers, niwekee Spider-Man. Saa nyingine movie zetu zile anakuja kutolea hapa.
Kwa hata Mkwawa hamjui.
Mkwawa hamjui kwa kweli.
Bibi Titi hamjui.
Hamjui, ila akikuwa atamjua, si watasoma kwenye history.
Nyerere ameshaanza kumjua tayari.
Nyerere anamjua, Magufuli anamjua, Kikwete anamjua.
Really? We, kumbe anamjua Uncle Heri.
Kwa sababu kipindi kile cha kampeni nilikuwa natembea naye naenda naye juu, nikashangaa wanamuita Magufuli.
Wow.
Mwenyewe alikuwa anajiita Magufuli mwanangu.
What a guy. Kwa Waida ameniambia kuna status weka kitu anasema hai sitaki toa. Niambie ngoma gani, alisema nope, hiyo ngoma izime mama.
Sikumbuki, lakini ilikuwa ni ngoma Bongo Flava R&B.
Akasema nope. Mama hate that.
Toa eka ya baba. Nakwambia eka ya baba.
Ilikuwa ngoma gani hiyo?
Sikumbuki. Sikumbuki.
Jamani.
Yeye anapenda kufoka foka kama babake.
Singeli anapenda?
Sijai kumuona. Mimi namuonaga anapenda nyimbo za Joh Makini za babake. Sana sana babake Joh Makini. Nyimbo za
Hebu nipe list ya wasanii ambazo Heri anawapenda.
penda, anampenda kwanza babake. Yaani babake ndio mwambie kitu anamuona kama Jay-Z. Babake ndo wa kwanza. Anampenda pia Alikiba. Anapenda wengi, anapenda Joh Makini. Anapenda nani tena huyu?
Msagasumu.
Sagasumu pia anapenda, anaimba nyimbo yake.
Manfongo.
Manfongo. Anapenda wengi.
Gigimani.
Gigimani hajawahi kuisikia nyimbo yake.
Papa hajaisikia?
Hajaisikia. Siwezi kumwekea hiyo.
Ile dude turn up la Country Boy amelisikia na Mwana FA.
Hiyo pia nzuri. Ile bado hajaikremu hiyo.
Ah, ameikubali Heri.
Ameikubali hiyo nzuri.
Ule mzigo unalawama ule mzigo turn up kiukweli. Kuna fans wanaambia Big Chawa, Big Chawa, tuna miss ile image ya zamani ya Mnyamwezi Baisa ile.
Yaani zamani ushasema ni zamani, unajua. Zamani, yani ukishasema zamani ni
Lakini Baisa pia mbele huko ni kwamba kuna wasanii ambao wana manage ule muonekano wake ana maintain kwa miaka yote. Asha Raymond. Yaani ana image ile ile.
yeah, wapo ambao wameweza kumaintain na wapo ambao wamebadilika, kwa sababu unajua kuwa na kipaji na kuwa mtu maarufu haihusiani na ubinadamu. Umeelewa? When it comes to human, yani binadamu yeye mwenyewe kama binadamu ni anaishi kutokana na mabadiliko. Sasa hivi ni mtu mwenye familia, anafanya unyamwezi kawaida, nafanya muziki.
Na kipindi kile mzee ulikuwa busy. Bahati nzuri Aida amesogea kule. Wote tutatag tu macha. Ulikuwa busy na babies.
Wewe sasa haya mambo mengine tutakuja pale pale redioni. Redioni.
Huku no smoking no parking.
No smoking no parking.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Exactly.
Kazi.
Kaze.
Kazi.
Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa.
Big Chawa.
Usikose kesho kwenye Planet Bongo.
Ile Ijumaa ya mwisho wa mwezi ile ya usafi, Baisa Mnyamwezi unashiriki kweli?
Usafi wa
Usafi ile ambao mtaa mzima mnakuwa mnafagia mwisho wa mwezi ule. Magu alishawatagi wote kwamba ikifika Ijumaa ya mwisho wa mwezi usafi.
Zo mnakuwa katika mahusiano ndio. Unajua katika mahusiano unapopata mtu unampenda, of course una dream kwamba siku moja nataka kuja kuolewa naye au kumuoa.
Ngoja tufanye TBT kidogo. Basi hivi ilikuwaje? Ulikuwa busy by that time, babies jingis na materabyte huko. Sijui ni mtag Naj.
Big Chawa niko kundi.
Ni kesho kwenye Planet Bongo kuanzia saa 7 mchana hadi saa 10 jioni.